Nzuri sana katika uwepo mwingi wa Mungu namna hii. Nataka kumleta mchungaji wetu kiongozi wa mahali hapa kanisa letu la Msewe Christian Revival Center, na wakati anakuja hapa, tunajua leo hili ni tukio maalum sana, na wakati anakuja hapa namleta, nataka tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Pigia Yesu makofi ya nguvu wakati anakuja hapa. Haya makofi hayatoshi. Asante. Yes. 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 Hallelujah. Amen.
Asante sana, asante sana wanamuziki, na asante sana praise team, asante sana Pastor Bombi Johnson kwa huduma nzuri, na asante sana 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 wana kongamano hili kwa kuamua kumwimbia Bwana na kumsifu Bwana sawa sawa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Naomba sasa wakati huu kama unaweza kukaa ukae, usimame usimame, na nikuombe usiende mbali. Ninazo dakika chache za kuweza kusema na wewe, na niko na mke wangu hapa, ningeomba awapungie mkono tafadhali. Asante sana. Naomba bado makofi hayatoshi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana, alafu mengi sana kabisa kabisa kabisa. Jamani, nasema ndoto za muda mrefu leo zimekuwa kweli. Tumekuwa na maono makubwa sana katika kanisa hili, maono ya kuwafikia vijana wa Tanzania. Na haya maono yalitusukuma kununua haya majukwaa na haya mavyombo, wala usifikiri tumekodi. Hivi ni vitu vya kanisa hili hili hapa MCRC. Tukaamua kupata na malori makubwa kwamba tunaweza kwenda mahali popote na tukahubiri mikutano ya kimataifa. Lakini tukasema tunahitaji kuwafikia vijana na tunahitaji kufanya kitu maalum sana kwa ajili ya kuwafikia vijana. Kwa hiyo leo ninayo furaha kubwa sana kuwaoneni hapa kwenye viwanja vya MCRC mkimtukuza Bwana. Sema amina. Mimi naamini sana katika vijana. Sema amen. Na nawapenda vijana sana. Na nafikiri umeniona na mimi nikiwa na celebrate kwa sababu Bwana amefanya mambo makubwa sana. Nikusikia unasema amina. Leo hapa mbele tunaona Youth Swag, lakini pia tunaona New Generation for, jamani, New Generation for Jesus. Jamani, haleluya. Na tuko hapa leo ili kuuzindua huu mkakati ambao utatembea nchi nzima na vyuo vyote vya Tanzania. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Nikisema New Generation for Jesus, unasema it's possible. Nikisema it is possible, unasema New Generation for Jesus. Lakini nitakuhitaji usimame kidogo. New Generation for Jesus is possible. Hapo tulikuwa tunaanza. New Generation for Jesus, it is possible. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, Baba, ninakushukuru tena, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mwema Bwana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wetu kuanzia Rais John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim, pamoja na Makamu wa Rais Samia Suluhu, Pamoja na bunge, pamoja na sekretarieti ya baraza la mawaziri, vyombo vyote vya usalama, usalama wa taifa, jeshi la kujenga taifa, TAKUKURU na vyote Bwana ambavyo vinasimamia kuhakikisha Tanzania iko salama. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya chama tawala ambacho Bwana mabwana kinaleta amani, hata tunaweza kuhubiri na tunaweza kukuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninalibariki taifa hili katika jina la Yesu. Na sasa e Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, ninawabariki hata na vijana wengi toka vyuo mbalimbali ambao wamefika hapa. Bwana mabwana, leo hii ukawe ni usiku wa mageuzi, usiku wa mabadiliko, usiku wa mguso, usiku wa kuinuliwa, usiku wa kuwezeshwa, usiku wa kuponywa, usiku wa Bwana mabwana kutenda ishara, miujiza na maajabu kwa watoto wako. Usiku e Bwana mabwana wa kuingilia kati kwa watoto wako, nami nawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Nibariki neno lako wote na tuseme amen. Naomba tulia, alafu mwambie wa kushoto kwako na kulia kwako, mwambie nipe nafasi sasa hivi usinisumbue. Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana na libarikiwe sana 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 sana. New Generation for Jesus, maono ya New Generation for Jesus yanasimamia kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Nikusikia unasema amina. Sura ya kwanza kitabu cha Danieli na ule mstari wa 4. Tutaanza na ule mstari wa 3, lakini nahitaji sana ule mstari wa 4. Biblia inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Bwana asifiwe. Napokuwa nasema New Generation for Jesus, na kuwa namaanisha nini? Tunahitaji kuwapata vijana katika ili taifa letu la Tanzania. Nikusikia ukisema amina. Tunahitaji tupate vijana wasio na mawaa. Nikusikia unasema amina kwa nguvu sana. Lakini tunategemea tuwapate vijana wanaowakilishika, vijana wazuri wa nyuso, jamani, amina. Lakini tunategemea tuwapate vijana wajuzi wa hekima, jamani, haleluya. Lakini tunategemea tuwapate vijana waelevu kwa sababu ya maarifa yao, jamani, amina. Lakini tunahitaji tuwapate vijana wenye kufahamu elimu, jamani, amina. Na kwa sababu ya elimu zao, kwa sababu ya maarifa zao, kwa maarifa yao, kwa sababu ya uwezo wao ulionao, basi wawe na uwezo. Biblia inasema hawa watu wawe, hawa vijana wawe na sifa hizi ili waweze kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme. Sema amina. Sasa hapa hawa watu waweze kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme. Ingekuwa Tanzania tungesema vijana wenye hekima, wenye busara, wenye elimu, wasio na mawaa, vijana wazuri wenye uwezo wa kuhudumu kwenye ikulu ya Tanzania, wabunge, mawaziri, maraisi, mainjinia, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa majeshi, watawala. New Generation for Jesus wanatokea. Sema amina. Sijakusikia ukisema amina ya nguvu, nikusikia unasema amina. Hili jambo linatokea mara baada ya mfalme wa Babeli kuwa ameipiga Israeli, ameipiga Yerusalemu, alafu hawa Wayahudi wametekwa, wamepelekwa kule Babeli. Nikusikia unasema amina. Na huyu mfalme ni kati mfalme Nebukadneza. Hata unaposoma historia ya kawaida tu, secular history, utakuta kwamba kati ya wafalme waliowahi kupiga dunia haraka kwa haraka, mmojawapo anaitwa Nebukadneza. Sema amina. Na huyu Nebukadneza kwa sababu alikuwa amepiga dunia kwa muda mfupi sana, alipofika kwenye utawala wake ikaonekana Hakuna wataalamu wa kusimama Ikulu. Hebu sema, ikaonekana hakuna wataalamu wasomi wenye busara wa kusimama Ikulu.
Ikaonekana hakuna wataalamu wasomi wenye busara.
Kwa hiyo ikabidi watafutwe watu wenye sifa. Nisikie unasema amina. Volume fundi. Nikusikie unasema amina. Ikabidi watafutwe watu wenye sifa. Hebu sema wenye sifa.
Wenye sifa.
Na hizi sifa ndo hizi hapa. Kwanza wawe vijana, sema amina.
Amina.
Na hawa wasiwe na mawaa, jamani, haleluya. Wazuri wa uso, jamani, amina. Wajuzi wa hekima, jamani, amina. Welevu kwa sababu ya maarifa yao, wapendwa, amina. Wenye kufahamu elimu, jamani, amina. Hawa ndio watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme, jamani, amina. Sasa Mungu wa mbinguni tunayemtumikia, nani ajuaye kesho wewe utakuwa nani? Hakuna anayejua, kwa sababu rais wa miaka ijayo yuko kwa vijana, wabunge wa miaka ijayo wako kwa vijana, wakurugenzi na mabalozi wako kwa vijana. Usiku wa leo, ngoja nitabiri kidogo kwenye New Generation for Jesus, tutawapata mabalozi waliookoka, tutawapata wabunge waliookoka, tutawapata marais waliookoka, tutapata wakurugenzi waliookoka, tutapata marektora waliookoka, tutapata wataalamu waliookoka. Na upokee mbaraka wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, sema amina. Ndio, na ndio maana tukasema kizazi kipya kwa ajili ya Yesu, New Generation for Jesus. Jamani, haleluya! Inawezekana jamani, nasema inawezekana. Wapendwa, nasema hivi, inawezekana. Sasa hawa vijana ikabidi waandaliwe kwa ajili ya kufaa kwenda kukaa Ikulu. Nikusikia unasema amina. Unajua wewe uko kwenye mchakato wa kwenda mahali fulani. Mwambie jirani, usinisumbue, niko kwenye mchakato naenda mahali fulani. Mwambie jirani yako, mtikise wa kushoto kwako na kulia kwako. Mwambie jirani, usinisumbue, kuna mahali naelekea. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe. Unaandaliwa ili uende mahali fulani. Na haya matamasha ya New Generation for Jesus leo ndo tumeanza, yatamiminika kama mvua. Jamani, haleluya! Tunataka wakati mwingine tujaze viwanja, na tutakapokutana kila siku tunatabiri kwa jina la Bwana kwa ajili yako na kukuwekea msingi kwa jina la Bwana kwa ajili yako, kwa sababu wewe kuna mahali fulani unaelekea. Jamani, haleluya! Kuna mahali fulani unaelekea. Na naomba upige picha vizuri kwenye huu mkesha, kusudi utakapokuwa umeteuliwa kuwa mkurugenzi wa Benki ya Dunia usinisahau na usisahau mkesha huu. Huu ni mkesha wa mabadiliko makubwa sana leo. Huu ni mkesha wa kinabii usiku wa leo, na tutakwenda kukuombea usiku wa leo. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe, kwa sababu Mungu anayo makusudi na wewe. Sema amina. Hebu sema, Mungu una makusudi na mimi. Hebu sema tena, Mungu una makusudi na mimi. Kwa hiyo hawa watu vijana hawa, mfalme akaagiza kwamba ili waweze kufaa hali ya utumwa utumwa iwatoke. Sasa akatoa oda kwamba hawa vijana watakula chakula kwa mfalme, meza moja, chakula anachokula mfalme ndicho na wao watakachokula. Hawa akina Daniel, Meshaki, akina Abednego wakagundua kwamba kwenye vile vyakula kwenye meza ya mfalme kuna vyakula vilikuwa najisi, Torati ilikuwa imezuia. Nikusikia unasema amina. Biblia inasema mstari ule wa 8, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Jamani, Bwana asifiwe.
Mstari wa 9, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Danieli akaazimia kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Leo hii kwenye New Generation for Jesus tunahitaji vijana ambao wanapania kwamba niko chuo kikuu, sitajitia unajisi kwa lolote lile. Nataka nisikie mtu anasema amina. Nataka nisikie mtu anasema amina. Mtu anapania kabisa, sitajitia unajisi kwa pombe, sitajitia unajisi kwa ulevi, sitajitia unajisi kwa kudesa, sitajitia unajisi kwenye mahusiano, kwa sababu kuna mahali fulani naelekea. Bwana ana mpango na mimi, kwa sababu nimejua Bwana ana mpango na mimi, naazimia moyoni kwamba sitajitia unajisi. Na waita vijana wa vyuo kwa jina la Bwana aliye hai, pania kutokujitia unajisi, na utamwona Bwana akikuvusha, akitembea na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama maisha jinajisi, bado neema ya Mungu ipo usiku wa leo. Hata kama umeenda nje ya mpango, nasema bado neema ya Mungu ipo usiku wa leo. New Generation for Jesus. Daniel wakapania kwamba hakuna kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, na kwa sababu walikuwa wameazimia moyoni, Biblia inasema kwamba hawa Danieli akapata kibali kwa yule mkuu aliyekuwa anawasimamia. Kwa sababu ameazimia, kibali kikatokea. Kwa sababu umeazimia, kibali cha mafanikio kitokee. Kwa sababu umeazimia, GPA yako ipate kibali na ipande kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu umeazimia, Bwana akutokee na akuinue kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Usiku wa leo ni usiku wa kutokewa na Bwana kwa wale waliopania. Hebu kama umeazimia, hebu punga mkono namna hii. Hebu punga mkono zao, nisikie mtu akisema amina. Kwa hiyo pamoja na shule zao wakasema hapa tunaweka mgomo, hakuna kujinajisi hata kidogo. Kuna wanafunzi wengi wanakuja chuoni, na wanapokuja chuoni wanapotea, wanajinajisi, wanachukua unajisi unakuwa sehemu ya maisha yao. Lakini usiku wa leo kwenye New Generation for Jesus tunahitaji utoke hapa umepandisha hasira kwamba leo nazamilia, leo napania, sitajitia unajisi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Na ukipania kibali kinatoka. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ukipania kibali kinatoka. Na mimi namwamini Mungu kwamba kupitia kampeni hii ya New Generation for Jesus tunayoizindua leo, Bwana atakupa kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Nakumbuka siku moja tulikuwa na graduation hapa, kuna vijana walikuwa na hitimu. Kuna kijana mmoja wa Kichaga alisema hivi, mchungaji, sasa tumemaliza chuo, changamoto ni kuibadilisha digrii kuwa pesa. Sema amen. Changamoto ni kuibadilisha digrii kuwa pesa. Sasa Mungu akupe kibali. Wewe una uwezo wa kuajiri watu mahali fulani. Wewe una uwezo wa kuwa founder wa shule fulani, una uwezo wa kuwa founder wa kampuni fulani. Nisikie mtu anasema amina. Una uwezo. Na leo tunakwenda kuomba hapa, kuna watu watakwenda kuzalisha ajira, sema amina. Kuna watu utawaajiri wengine, sema amina. Sasa sumu ya kitu chochote unachotaka kuanza ni kutokuanza. Sumu ya kitu chochote unachotaka kuanza ni kutokufanya nini jamani? Wapendwa, ni kutokufanya nini? Ni kutokuanza. Danieli wakapania kwamba hawatajinajisi kwa vyovyote vile inavyokuwa na iwe inavyotokea na ikawe na itakavyokuwa na iwe, kwa jina la Yesu aliye hai.
Hakuna kujinajisi. Tuko chuo kikuu ili tuwe na viwango vya shule na tuwe na viwango vya maadili na tuwe na viwango vya kiroho na tuwe na viwango vya tabia njema. Sema amina. Kwamba leo hii tuna shida, kila mahali unasikia ufisadi, lakini leo tunataka kwenye New Generation for Jesus wazaliwe watu watakaosema hapana kwa rushwa. Nikusikia unasema amina. Watakaosema hapana kwa rushwa ya ngono, hapana kwa rushwa ya fedha, hapana kwa rushwa ya aina yoyote. Wakipatikana wataalamu wasomi wanaosema hapana kwa uovu, na kuambia nchi itakuwa imepona. Sema amina. Kwa hiyo tunategemea kwenye New Generation for Jesus wazaliwe akina Danieli wa leo. Kama wewe unataka kuwa akina Danieli wa leo, punga mkono namna hii. Wazaliwe akina Danieli wa leo. Na mimi ninavyokuona kwa macho ya kiroho na kuona kuna mahali unaelekea. Nasema kuna mahali unakwenda. Nasema kuna mahali unakwenda. Danieli akapania kwamba hatajitia unajisi. Kwa sababu gani? Alikuwa anamjua Mungu wake. Leo hii vijana wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya kumkosa Mungu katika maisha. Tunahitaji kizazi kipya chenye Mungu ndani. Nikusikia unasema amina. Tunahitaji wanafizikia wenye Mungu ndani. Tunahitaji wanakemia wenye Mungu ndani. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunahitaji wagunduzi wenye Mungu ndani. Jamani, haleluya. Na hiki kitu kinawezekana. Danieli akapania akasema hatajitia unajisi kwa namna yoyote ile. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe sana. Na inawezekana leo, haiwezekani? Jamani, inawezekana leo au haiwezekani? Namkumbuka kijana mmoja, ilikuwa ikiingia boom haingii darasani mpaka amekula mpaka senti ya mwisho. Akishamaliza senti ya mwisho ndo anaonekana darasani. Bwana, bumu litakuja, tutalinda viwango. Bumu litaingia, hatutajinajisi kwa jina la Yesu aliye hai. Na leo nataka nikuombee unajisi wote utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Na damu ya Yesu inayotakasa ipo hapa. Zaburi 103 inasema akusamee, akuponya magonjwa yako yote. Jamani, haleluya. Akusamee maovu yako yote. Leo hii unaweza ukatakaswa kwa imani. Nisikie mtu anayesema amina kwa nguvu sana. Unaweza ukaponywa kwa imani usiku wa leo. Nisikie mtu anayesema amina. Tunapozindua kampeni hii ya New Generation for Jesus, akina Danieli awe ni wewe. Nisikie mtu anayesema amina. Watu watakaotangaza kiwango. Namkumbuka binti mmoja alitangaza kiwango huko nyuma. Lecturer wake alikuwa anataka hongo ya ngono ili ampitishe. Najua wanangu mnakutana na mambo mengi kwenye vyuo. Na yule binti alikuja analia, ananiambia mchungaji ameniambia kwamba nitakukamata. Jamani, lugha ya kukamata bado iko valid au imepitwa? Nitakukamata. Yule binti akaja hapa analia, anasema amesema atanikamata, lakini nikamwambia yule binti, tunza kiwango hicho hicho. Kasema anakukamata, we mkamata Yesu. Na kweli siku ya siku ikafika, akamkamata kweli. Yule binti akaja hapa analia tena, mchungaji, nilikwambia kwamba yule profesa alisema atanikamata, sasa amenikamata, naondoka narudi kwetu Kigoma. Nikamwambia sasa acha akukamate vizuri, ili utakapotoka ijulikane Mungu wako ni wa aina gani. Sema amen. Yule binti akaweka msimamo, akaondoka kwao Kigoma. Baadaye akaja hapa akarudia yale masomo au lile somo lililokuwa limemkamata, hilo ndio lililomfanya GPA yake iwe kali zaidi. Nikusikia unasema amina. Yule binti akasema no, sitakubali. Mimi ni mtoto wa mzao mteule, nimezaliwa na Yesu Kristo kwa imani, sitajinajisi hata kidogo. Nataka mabinti na wavulana wanaoweza kusema For Jesus. I like it. New Generation for Jesus. Tunazindua kampeni leo ya kuwapata akina Danieli. Nisikie mtu anayesema amen. Na sitaki kuhubiri kwa muda mrefu, nisikie mtu anayesema amen. Unaweza ukasimama juu ya miguu yako usiku wa leo. Unaweza ukasimama juu ya miguu yako usiku wa leo.
Uwerevu, yasiwe maarifa yasiyo na uwerevu. Bwana akusaidie kupitia taaluma yako, vitu fulani vizaliwe, vitu fulani vizaliwe, vitu fulani vifanyike, mambo fulani yatokee. Na leo hii huyu jamaa akasema na wenzake kwamba hatutajinajisi kwa vyovyote vile. Yawezekana upo hapa kwenye mkutano huu unasema, kwa kweli mchungaji, mimi nataka nitengeneze maisha yangu na Mungu, mimi nataka nimfananie Kristo leo, mimi nataka nitoke hapa, Mungu wa mbinguni anijalie, anisaidie, atembee ndani yangu. Nataka nikitoka hapa mchungaji, nisijitie unajisi tena, nianze maisha mapya tena, elimu yangu ianze upya tena, kiroho changu kianze upya tena, na unajisi wote wa mawazo, wa matendo uondoke ndani yangu. Unasema mchungaji, nataka uniombee.
Nyosha mkono wako juu kabisa. Nyosha mkono wako juu kabisa. Unasema nataka kila unajisi utoke katika maisha yangu. Naona tuko wengi. Nataka kila unajisi utoke katika maisha yangu. Tunapozindua hii kampeni ya New Generation for Jesus, kila uovu wowote ule utoke ndani yangu. Maana wakati mwingine unajisi ndio unaofanya hata elimu yako inakuwa ngumu. Wakati mwingine unajisi
ndio unaosababisha mikosi na mabaraka. Wakati mwingine unajisi ndio unaokufanya usifike mbali. Wakati mwingine unajisi ndio unaosababisha hata wachawi wakuone, hata wakusumbue kwenye maisha yako. Lakini sasa leo nataka nikuombee.
Naomba wachungaji wangu mje hapa mbele. Nataka nikuombee maombi haya maalum sana kwa ajili yako. Nyosha mikono yako miwili juu kwa Bwana. Mwite Bwana mabwana aliye hai, maana Bwana yuko mahali hapa. Nataka tuombe pamoja na wewe. Nataka tuliite jina la Bwana kwa ajili yako, kwamba kizazi cha Danieli kikazaliwe tena Tanzania, kutoka kwenye vyuo vyetu. Kizazi cha Danieli kikazaliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kutoka kwenye vijana hawa. Bwana mabwana, kizazi kisiyojitia unajisi, Bwana mabwana, kikazaliwe, kikazaliwe kizazi, Bwana mabwana, kinachoweza kumwambia shetani hapana. Kikazaliwe kizazi, Bwana mabwana, kinachoweza kusema rushwa
hapana, ngono hapana, ulevi hapana, uchawi hapana, ushirikina.
Bwana Yesu, naja mbele zako usiku wa leo. Ninakuomba Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote, dhambi ninazozikumbuka na dhambi nilizozisahau. Tena ninakuomba Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Ninakataa kila unajisi, ninakataa kila unajisi katika maisha yangu, bali nakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uyabariki Bwana maisha yangu na unipe uwezo kama uliowapa kina Danieli, hata wakaukataa unajisi wote. Nipe roho na moyo wa kudhamiria kwamba sitajinajisi tena, kwamba sitajinajisi tena. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa usiku wa leo. Mimi nimeokoka na sitatenda dhambi tena, na sitatenda dhambi tena. Najiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Nyosha mikono yenu juu yote, nyote uwanja mzima, mikono yako juu. Bwana mabwana apate kufanya jambo jipya katika jina la Yesu aliye hai.
Bombi Johnson angekuwepo, angeimba wimbo hakuna jambo Bwana asiloliweza. Hakuna jambo lolote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hakuna jambo lisilowezekana
kwake, hakuna jambo,
hakuna jambo lisilowezekana
kwake, hakuna jambo lisilowezekana, hakuna jambo,
Hebu wote mzima imba. Kama wahudumu, tuingie katikati, katikati, katikati hapo.
Aweza yote.
Haleluya. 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 Hakuna jambo lisilowezekana.
Hakuna
Wewe unaweza yote. Bwana, wewe unaweza yote. Katika jina la Yesu. Bwana, wewe unaweza yote. Katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna lisilowezekana. Hakuna jambo. Roho Mtakatifu anaendelea kukuhudumia. Wakati tunaimba, Roho Mtakatifu anaendelea kukuhudumia.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Kwa ishara ya kukata utepe huu, nazindua kampeni hii ya New Generation for Jesus.